إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa ya 25 ya mwezi wa 11 Dhulqaada 1443 Hijriyan, sawa na tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022 miladia, tukiwa kwenye khutba chini ya maudhui sivyo ndiyo sivyo, haitwi ndivyo. Ibara la maudhui liko wazi na lina ufahamu wazi kabisa kwa kila mmoja. Usikisema sivyo ndiyo sivyo, haitwi ndivyo. Sivyo siku zote sivyo, na ndivyo siku zote ndivyo. Ndivyo haitwi sivyo, na sivyo haitwi ndivyo. Maudhui haya ikiwa nimeyafahamu na mumeyafahamu, tutaangalia mifano yake ya kukubalika kwenye akili ya mtu. Tukienda katika ufahamu wa Qur'ani, iwe ndio unyenyekevu kabisa wa mtu kulikubali hilo, kwa sababu laingia akilini na vile vile la kubali kidalili. Tayib, halali ni halali, ndivyo halali kuwa ni halali. Halali huwezi kuita haramu. Sawa ndivyo ni sawa, ambalo si sawa huwezi kuliita ni sawa. Haramu usawa wake ni kuwa ni haramu, ndivyo haramu lililoharamishwa ni haramu. Huwezi haramu kuwa ni halali. Tukipata picha hiyo, utaona hata kichafu sivyo kuitwa kizuri, na kizuri ndivyo kuwa kizuri, sivyo kuitwa kuwa kichafu. Pelekana mengi kwenye mfumo huu nilioanzia, Kwa kuwa cha sawa ni sawa, haki visi sawa. Tukua mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewatukua picha kwa maelezo wanawake wachafu husilihiana na wanaume wachafu. Nitakuelewe tu haya maudhui, wanawake wachafu husilihiana na wanaume wachafu, na wanaume wachafu husilihiana na wanawake wachafu. Sasa hebu tuvute hii aya tuilete kwenye maudhui. Mwenyezi Mungu asema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati. Sasa angalia aya ilivyopangika kwa mpango maridadi wa hakimu wa kila kitu kukiweka pahala pake. Ni kweli hapa ni kama maudhui, sivyo ndio sivyo, haiitwi ndivyo. Huwezi kusema alkhabithatu litayibina watayibuna lilkhabithati, haiwezekani. Na hata ukiangalia vitabu vya tafsiri utakuta hii aya kwenye mikondo minane iliyotafsiriwa na wanavyoni wa tafsiri kama Qurtubi alivyosema. Moja katika tafsiri ya hii aya sema, mwanamume muovu atokapo kwa tendo lake ovu ambalo ni la zina, haendi kwa nyumba ambao ni nzuri ya mwanamke mzuri. Kwa nini? Kwa sababu akienda kwa mwanamke ambaye ni mzuri hatalipata tendo lake ovu. Na mwanamke mwema siku zote haki halikubaliki kiakili wala kidalili ya kumpata mwanamume muovu, kwa sababu akija kwa uovu wake hatalipata hilo. Lakini angalia, atokaye mwanamume muovu mwenye sifa za uzinifu ataka kulitekeleza tendo lake, lazima ataitafuta nyumba yenye wanawake wachafu, akaenda atalipata hilo. Mafahamu? Kwa hivyo ndipo ukawa mpango wa Mungu kwenye sharia yake, kila kitu kiko pahala pake. Hiki ndivyo ndivyo, hata ukapiga matakuro kisampuli gani, ili kiwe sivyo haiwezekani, kwa sababu kila kitu kiliweko pahala pake. Sasa twende kwa mifano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi wa wanne, ndivyo sivyo? Sasa je, hili la Mtume Muhammad kuwa na wake zaidi wa wanne, ngine 11, 13, mafahamu itakavyokuwa, 11 wengi zaidi ya wanne, 13 wengi zaidi ya wanne. Suala liko kwenye ndivyo Muhammad kuwa hivi na wake zaidi ya idadi wanne, ama sivyo? Bila shaka ndivyo, lakini kwa akili finyo ayoyote wa pengine kutaka kukejeli, kumkejeli Mtume, na sio maudhui, hata usishtuke, sio maudhui, huu ni mfano wa ndivyo uelewe ndivyo na sivyo uelewe sivyo. Lakini angalia, wasema mbona fikihi ya Qur'ani ni mtu afikishe wake wanne kwa uwezo, mbona hapa mwenye sharia ambao na hili la wanne sharia uko zaidi ya wanne, sivyo?
Kikwako ndivyo kwa Mungu aliloliweka hili, kwa sababu ndivyo kwa Mungu alomweka mtume mwanadamu kama wewe, lakini wewe hukuwa mtume. Kwako ikawa sivyo kuwa mtume, lakini kwa Mtume Muhammad ikawaje? Ndivyo kuwa mtume. Na wake zaidi ya hapo ndivyo kwako itakuwa sivyo, mpaka useme inna Muhammadan rajulun shahwaniyun, Muhammad ni mtu wa shahawa, hakutosheka na mke mmoja mpaka wanne, mpaka akazidisha zaidi ya hapo. Sisi twaona ndivyo, kwa sababu ni mpango alouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa huu mfano wa kwanza unaotutolea sisi njia ya mifano wa khutba hii, ni sahihi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hivyo, na la kalla wa abadan, kikwetu tuweza kusema katu haliwi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu wa shahawa, na kwamba hili alilolifanya sivyo, si sharia. Innama hiya shubuhatun wa abatilun haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni shubha nyingi tu hutiwa na ni batili nyingi kuhusu wingi wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini suala ya sisi kuamini ndivyo, tuuliza hivi, hikma ni gani iliyowekwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa zaidi ya hapo palipowekwa na Qur'ani aliyoshushiwa yeye? Lakin alhikmata min taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam kathiratun wa mutashaiba. Tunaweza tu sisi kufanya jumla ya mambo manne kwa kuwa ndivyo. Awalan, alhikmatu ta'limia, alikuwa na wake zaidi ya wanne kwa hekima ya kitaaluma na taalimi, yamefafanuliwa sana. Mbili, alhikmatu alijtimaiya, ndipo likawezekana akapewa amri hiyo. Tatu, alhikmatu tashri'iyya, hikma ya kisheria. Nne, alhikmatu siyasiya, hikma ya kisiasa. Kwa hivyo ndio ikawa ndivyo, na haya yote yalipatikana kwa mtume kubaki hivyo. Angalia, shubuhatun wa abatilun haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kitabu kidogo lakini kikubwa chenye maalumati cha Muhammad Ali Sabun. Walillahi durrul qail haythu yaqul wa shamsuna fi samai al-izzi sati'atun ma dharraha hina ta'ma indaha al-awaru. Jua letu, siku yetu, na siku sisi huichambua kwa kutoka kwa jua. Sasa naweza kusema jua letu ama siku yetu iko kwenye mizizi ya jua linalong'ara, halidhuru jua yule ambaye amepofoka, tena sikupofoka kwa mato mawili. Al-awaru ni dhahabu hissi ihda al-ainain, kuondoka hisia moja kati ya macho mawili. Kipofu ataona sivyo alivyofanya Mtume, lakini mwenye mato ndivyo kabisa. Qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqamin. Hii ni desturi. Jito laweza kupinga mwangaza wa jua kwa sababu ya ugonjwa wa macho, na kinywa pia kupinga tamu ya maji kwa sababu ule ugonjwa. Wewe ukiwa mgonjwa ni mraibu mkubwa wa chai, hukosi chai, ukikosa huu mwana kichwa, lakini ukiletewa ni mgonjwa Huitaki ile chai, huwa si tamu, ntamu vile vile. Fa innaha la ta'mal absar, upofu si kupofoka mtu kwa macho, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini upofu ni kupofoka nyoyo zilizofichika kwenye vifua. Ni 46 Suratul Hajj. Kwa hivyo sawa ni sawa, lisilokuwa la sawa si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume kwa haki. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, na haki siku zote ni kile kilichothubutu, kisichowezekana au ambao haifai kabisa mtu kupinga, kwa sababu haki ndivyo, batili ndio sivyo. Na haki ulama wasema wa huwa alhukmu almutabiqu lilwaqi', haki siku zote ni hukumu yenye kutabiki wake, matokeo ya safari ya maisha yetu. Bikhilafi albatil, kinyume na batili, kwa sababu batili sivyo. Wa huwa alladhi la yakunu sahihan biasli, batili haivi ni sahihi kimsingi, batili si sahihi kwa sababu sivyo. Wama la yu'taddu bi, na ni kitu ambacho hakina mazoea. Wala yufidu shay'an, wala hakileti faida chochote. Wafaitul maana min kulli wajhi, kimekosa maana la batili kwa kila ndia, kwa hivyo sivyo. Twende kwenye ufahamu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Angalia, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, kwa maana kaifa tadhunnuna dhalika, vipi mwadhani hivyo nyi? Muovu nsawa na mwema na mwema nsawa na muovu. Hivi ndivyo kafiri ave Muislamu, ndivyo Muislamu ave kafiri? Malakum kaifa tahkumun, munani nyinyi? Vipi mbona mwahukumu hivyo? Ina maana si sawa. Tazama 36 Suratul Qalam, ujue ndivyo ndivyo na sivyo sivyo. Qala almufassirun, sikia wanavyoni wa tafsiri wanavyosema, wala yastawi inda Allahi, hawawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, manittaqahu, yule alomcha, ma man adahu, pamoja na yule anayemfanyia uadui Mungu. Hapo si sawa, sivyo kuwasawazisha. Wa asarra ala alida, na akaendelea kabisa mtu kufanya uadui. Fakafara, akakufuru. Wa asahu, akamwasi Mungu. Wasadda an sabilihi, akazuia na barabara ya Mungu isiandamwe. Hivi ndivyo mtu kufanya hivi, kungafanywa sivyo. Mbona Mungu asema waman adhlamu mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, wasema nani dhalimu zaidi? Kwa maana hata si dhalimu taratibu, nani dhalimu zaidi kumshinda mwenye kuzuia watu misikiti ya Mungu isifanye kazi yake? Hivi ni sawa mtu kufanya hivyo? Atoa watu misikitini kusifanywe ibada? Sivyo, angaona ndivyo. Lakini kuna asbabu huja zikawa ndivyo kufanya hivyo, ni kuandama sababu ili penye ndivyo ubaki pale pale ilivyo, na kwenye sivyo iwe sivyo tu. Ndiyo dini, ndiyo Uislamu, ndivyo tunavyotakiwa sisi kufanya. Hawi sawa wala sivyo man haraba sharai'ahu, mwenye kuipiga vita sharia ya Mungu, wa auliyaahu, sivyo mwenye kupiga vita vipenzi vya Mungu. Watu vipenzi vya Mungu vampenda Mungu, humtendea Mungu, mfanyia Mungu ibada, humfanyia Mungu dawa, ikawa uadui wako wote uko kwa watu hao, sivyo. Au a'rada an dinillah, au kuipuza dini ya Mungu. La yastawi abadan, Hawalingani kabisa kabisa. Man aslama wajhahu lillah, alojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ma man ajrama fi haqi nafsihi, kuwa sawa na yule ambaye amefanya uovu kwenye haki ya nafsi yake, kabla an yujrima fi haqi maulahu, kabla kufanya uovu kwenye haki ya Mola wake kipenzi chake. La yuhkamu aqlun salimun, haihukumiwi akili iliyosalimika na akili feki feki, bilmusawati fil makanati wala fil jazaa, kwa kuwafanya sawa watu hawa kidaraja wala kwenye malipo. Huu ni ufahamu wa Qur'ani. Shika sawa ni sawa pahala pake, kisichokuwa cha sawa si sawa pahala pake. Ikra qaula Allahi ta'ala 18 Suratu Sajda, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Mbona huja aya kwa mfumo huu wa masuala? Ni kwa kuwa sisi pengine tuwafanya makosa, kwenda tukafanya sawa mambo na mambo Mungu ameyatofautisha, kwenda tukafanya ndivyo mambo na kwa Mungu mambo sivyo, na kwenda tukafanya sivyo mambo na kwa Mungu akawa mambo ndivyo. Kwa hivyo kidini, kiqurani, kiuislamu, kiwaislamu, ni kila kitu kwenye dini kuweka pahala pake. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Angalia, kisha Mungu mwenyewe akataja jawabu. Kwani hapo mathalan ikiwa iliachwa, wala sisemi kwamba kwa yawezekana hivyo, Qur'ani haingiliwi, tanzilum min hakimin hamid. Lakini hivi sasa ikiwa imekuja swala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, ajibi sual, nikasema hivi, hii la yastaun ndiyo jibu, lakini ni akaiacha, akakwambia wewe jibu kwa Kiswahili kwa wanafunzi. Hivi yule ambaye ni mu'min ni sawa na fasik aliyetoka katika toa ya Mungu? Jibu swali, utasema si sawa, la kubalika ke. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kajibu mwenyewe ili tukinai na kukomaa, hili halikufanywa sawa na Mungu. Sina ndia ya aina yoyote mimi kulifanya lisilokuwa la sawa sawa, wala sina ndia ya kinamna yoyote kulifanya lisilokuwa la sawa sawa au lisilokuwa la sawa sina. Ndio Mwenyezi Mungu la yastawun, hawalingani. Sasa ikiwa Mungu asema si sawa, sivyo, tutoke sisi kwa ujagina tuseme ndivyo alivyosema Mungu, sivyo? Na kiwapa picha hii ya Qur'ani, si wapi kwa hili moja, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, kwa wote, kwa sababu dini mambo yote. Kwa yote ambayo Mungu hakuyaweka sawa hatufanyi kusema ni sawa, na kwa aliyoyatofautisha ni lazima tutofautishe, sivyo sivyo, ndivyo ndivyo. Hebu tuchukue sherehe kidogo, kwa sababu kuna utamu wa maneno ya wanavyoni wanavyotufafanulia sisi aya hii. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan afaman kana muti'an lillahi wa rasulihi. Hivi yule ambaye amekuwa mtiifu wa kumtii Mungu na mtume wake, sikia maneno, wa musaddiqan liwa'dihi wa wa'idihi, na kusadikisha ahadi alizoziweka Mungu na onyo alizoziweka Mungu, mithla man kafara billahi wa rasuli, hivi mtu huu nsawa ndivyo kuwa mfano wa aliyemkufuru Mungu na mtume wake, wakadhaba bil yawmil akhir, na kukadhibisha siku ya mwisho. Hata wanavyoni kwa heshima ya kumheshimu Ilahi wakasema la yastauna inda Allah, wakafuacha vile vile fiqhi ya Qur'ani, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Walipoweka sherehe wakaona afadhali tuweke alichokiweka Mungu kwa ndia ya mfumo wa kutafsiri, kuwaweka watu karibu sana na ufahamu wa Qur'ani. La yastauna inda Allah, wakasema hivyo. Pia Mwenyezi Mungu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema hivi walingana wajuzi wajuao na wale ambao si wajuzi? Abadan, hawalingani. Tukitakiwa kujibu tutajibisha hivi, halingani msomi na mjinga. Havi sawa mtu alopiga goti kusoma na aloinukia tu na elimu yake. Uliipacha kwa wapi? Ufuoni. Elimu ni ambari, kwenda kungojea ufuoni, elimu soma. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wanavyoona sema hii ni istifham bimaana nafi, ni mfumo umekuja kwa suala ikimaanisha kukataa na kupingika hilo, kwa maana hawalingani. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Qur'ani tukufu Fatir 19 inasema hii, wama yastawi al-a'ma wal-basir. Hivi mtu avonaye huona kwa mato yake, tena muono wa haki, si muono wa kuona mambo, lakini upofu wa moyo wa kutoona sawa. Kwa sababu utakatuelewe, kuna kupofoka moyo ulofichika kwenye kifua, lakini ukawa na mato meupe huona kama ikurabu. Lakini sasa ikawa kuna upofu wa moyo, lakini pia ilivyo aonaye si sawa na asiyeona, wala sivyo kumwicha mwenye mato mpenda haki kipofu, sivyo eh? Lakini aweza akawa na mato na akawa na upofu wa haki. Ni kila kitu tu kipeleke pahala pake, penye stahiki ndivyo, ambapo si stahiki sivyo. Fuata mfumo huu. Wama yastawi al-a'ma an dinillahi, havi sawa kipofu na dini ya Mungu. Na mvangapi vipofu na dini ya Mungu? Hivi afanywao mengi na wengi wa watu, hivi ndivyo yako ambao ndivyo, yako ambao sivyo, lakini wao wakajitokeza kwa kuwa ndivyo, si haki, kwa haki ya mwenye kuiandama dini. Wama yastawi al-a'ma an dinillahi walbasiru alladhi absara tariqa alhaqi, na ule mwenye kuona aloiona ndia ya haki, wattabaahu, akaifuata njia ya haki, wafanyavyo ndivyo. Wama tastawi dhulumatul kufri, wala hakulingani, hakui ndivyo kabisa aliyoko kwenye giza la ukafiri, wa nurul imani, na aliyoko kwenye nuru ya imani. Achia aliyoko kwenye nuru ya imani ikawa sivyo, aliyoko kwenye giza la ukafiri ikawa ndivyo. Hapana. Wala dhillu wala rihu lhara, wala kivuli hakiwi msawa na upepo ambao ni hara, ukivuma hupachi uburuda, hupata joto, hupacha uharara, si sawa. Wala yastawi ahyau lqulubi biliman, si sawa walohai wa nyoyo kwa imani, wa amwatul qulubi bilkufri, na wafu wa nyoyo kwa ukafiri, si sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimewapeleka kwa fikhi hiyo ili zitumike akili. Sisi mtu huja akatwambia kuwa na akakuapia kiapo cha Mwenyezi Mungu, wallahi utulivu kabisa, ikiwa utapiga mungokaa hata kama majani matatu, utulivu kabisa. Ndivyo hivyo.
Ndivyo sivyo? Lakini ndivyo mvipi? Una raha, hupata utulivu wa roho, joto, ukaja ukapata kimilki sheki, kapiga chama ukasukutua, una raha. Wala huwezi kusema huondosha tahfash kabisa na mawazo mengi kwenye nyoyo ukipiga ntindi. Si wako Waislamu uchambia kwamba sisi unywa pombe, ukichuona unywa pombe sio kwamba watu wataka kweli. Kutaka maana yake nikufanyaje? Mimi sielewi kutaka. Ile wewe umeshika nazi hupiga, kikwambia mbona unwa nazi, ukamwambia sinwi kwa kutaka. Hela taka unionyeshe hiyo kutaka ike. Sijui kama naelewa. Kutaka iko vipi? Na umeshika tupa nazi ama nkoma, mbona unwa nkoma wewe? Husema sikutaka kwangu, kisha upiga cha hivi, sikutaka, sikutaka hivi. Kutaka mvipi? Sivyo. Lakini ukisema huondosha mawazo kwa nazi, sivyo. Huondosha mawazo ndivyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ndivyo ndivyo na sivyo sivyo. Kwenye mengi shekhe, hii muhadhara masaa 6. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sikiliza, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule anayemtaja Mola wake mlezi, anayefanya dhikri, anayefanya dhikri, anayefanya adhkari. Ya Rabbi, sema dhikri hapa wana hatari. Mfano wa yule anayefanya dhikri, anayefanya nyiradi, mafhumu. Walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hantaji Mola wake. Mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu hai na mtu maiti. Angalia sasa hapa, ndivyo iko pahala pake na sivyo iko pahala pake. Usawa wa uhai wa mtu uko kwenye kurutubika ulimi wake kumtaja Mola wake, na umaiti wa mtu angeiona uko hai, uko kwenye na uhai wake, lakini hantaji Mola wake. Tunaifafanua hii hadithi kwa kuhatimisha khutba hii. Ni hadithun sahih. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, bayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alfarqa baina almu'min alladhi yadhkuru rabbahu, tofauti ya mu'min anayemtaja Mola wake mlezi, wa baina man la yadhkuruhu, na yule ambaye hantaji Mola wake mlezi, wa annahu mithlu alfarqi baina alhayyi walmayyit, na kuwa mfano wake nkana mfano wa mtu hai na aliyekufa maiti, fi naf'ihi, katika manufaa yake, wa husni dhahirihi, na uzuri wa udhahiri wake, wa batinihi, na undani wake. Wa man yadhkuru llaha, na yoyote mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, yahya qalbuhu, moyo wake huwa hai, wa yadhharu atharu dhalika fihi, hudhihiri athari ya hilo kwake, fayakunu dhalika nafi'an lahu fi dunya wal akhirah, hilo huwa lenye manufaa kwake duniani na akhira. Lakini yule asiyemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa kaljifa, ni kama maiti mfu, la ahadan yuqarribuha, hakuna mmoja wa kukurubia maiti hiyo, wala khaira fiha, wala hakuna khair, wala nafaa indaha, wala hana manufaa. Batilun dhahiruhu wa batin, ni batili udhahiri wake na undani wake. Na hii hadithi inatufundisha alhathu ala dhikrillah, mahimizo ya mtu kumtaja Mwenyezi Mungu, watahdhiru min alghaflati anhu, na matahadharisho ya kughafilika naye. Sivyo ndiyo sivyo, haitwi ndivyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Inshallah tutakutana baada salati al-maghrib kwenye maudhui sawa ni kundi la Mungu. Sawa ni kundi la Mungu, kwa sababu makundi tele siku hizi, aene makundi ulimwenguni, na kila kundi lina wafuasi. Sawa ni kundi la Mungu muumba wa ulimwengu. Nataka kufafanua hapo leo, lipi kundi la Mungu kwenye makundi yote? Ipi dini ya Mungu kwenye dini zote? Na ni lipi hasa kundi la Mungu alilolihusisha mwenyewe? Hili ndilo kundi langu, tukilijua ndilo kundi pekee. Hii ndiyo dini yangu, tukijua ndiyo dini pekee ya kufuata. Aqimis.